Ai, usajili wa sasa hivi wa Simba Sports hatari na nusu, yani asikwambie mtu, yani mbavu ya kushoto Mwamposa huku mbavu ya kulia kuwa ni Musa, katikati mzee wa upako, watu ni kumwaga mimaji tu, yani mule ni kumwaga mimaji tu, yani hatari.
Mwakitalima, umeona amesema kwamba mbavu ya kulia kwa ni Musa. Kwa nini kwa ni Musa?
Mambo ya maji, si unajua pale lazima ule upako. Unajua unapopata upako kutoka kwa Mwenyezi Mungu, alafu anakumwagia ile mimafuta ile, anakunyunyuzia ile mimaji ile, basi migoli inakuja mwa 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 mwa, ile Simba pila biriani ile, pila minyamanyama ile, hatari.
Unaona kabisa baada ya mbavu hizo mimaji kuwa ya kutosha, mafuta ya kutosha, unaona kabisa ile alivyosema semaji lenyewe semaji ubaya ubwela anakuambia ni wa.
Ubaya ubwela. Ile ni wa. Unajua hata ile unapomwagiwa ile mimafuta kutoka kwa makuani yao, kaka kaka, unakuta watu mule ndani wameinuka. Yani sawa sawa na Simba sasa ile, sasa unakuta mimaji ile mimafuta imemwagika, watu wameinua makwapa wanashangilia.
Kitalima, tuje hapa kwenye swala la moja ya kipenzi cha wanasimba Kibu D, imekugusa kwa namna gani au wewe umelichukuliaje kuona kwamba kitu ambacho amekifanya?
Labda mimi niseme kitu kimoja kwa upande wa wachezaji hawa, huwa wengi wao naona kama wana mihemko, wanadanganywa, lakini swala la Kibu, Simba ni kubwa kuliko Kibu Dennis, umenielewa? Na kila mfalme anakuja na zama zake, kila mfalme anakuja na zama zake. Aliondoka Emmanuel Okwi. Okwi alikuwa akienda kwao, wakati wa kurudi mpaka mkambembeleze, mpaka mumpigie mke wake simu, mwambie babaje, Okwi analinga anakuja. Akaondoka Okwi. Ukaja ufalme wa Meddie Kagere, mtoto yuko tumboni kwa mamake, yuko tumboni kwenye ujauzito, akisikia tu MK14 mtoto tumboni kaziba jicho, anajua Kagere kaweka. Umenielewa? Kagere naye kaondoka. Umenielewa? Huko upande wa pili kule kwenye jezi zao za manyoka nyoka alikuja mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele, aliondoka. Vilabu hivi bado vinabaki vinaendelea. Simba hawezi kubadilika. Simba hawezi kubadilika. Na ndio maana hata ukienda makanisani utasikia tu Simba wa Yuda anaunguruma. Hatari! Mnyama huyo.
Kwa sababu mnyama ni yule yule,
Mnyama ni mmoja tu, yani yule ndio kila kitu. Hata ukiingia mbugani hapa penyewe tumekaa, msione tumekaa hapa, akikatiza tu ana njia zake hapa. Oh, tutatafutana.
anaweza kaondoka na mtu
Wewe utaacha maiki hapa, itaachwa kamera, usifanye masiala, mbio nyingi sana.
mbio nyingi sana.
Simba ni Simba, hawezi kubadilika akawa chui. Sawa? Ndio maana wanakuambia mfalme wa nyika, Simba Sports Club. Alafu kwenye mambo haya ya dua, mambo ya matamasha kina Simba Day, sijui nini, sisi ndio majiant wa nchi hii. Ukiona timu inamng'ang'ania mchezaji kutoka Simba, ujue Simba ni chuo. Sawa sawa na University of Dar es Salaam, UDSM au UDOM au Mzumbe. Unapotoka pale umepata masters zako, umepata degree zako za kutosha. Umenielewa? Unaangalia mchezaji ametoka Simba, anakwenda klabu yoyote, atakwenda kucheza tena kwa furaha na watamng'ang'ania sana, ila sio Simba imchukue mchezaji kutoka klabu hizi za kwetu zilizopo. Unajua Tanzania kuna klabu mbili tu kubwa, tatu tuseme, na Azam kidogo anasogea sogea. Umenielewa? Lakini ukiona mtu anamchukua mchezaji kutoka Simba alafu anaenda kumweka kwake akawa mfalme, wakati Simba amekaa ndani ya miaka 6, ujue Simba ni kubwa. Yaani Simba tunaifananisha na Real Madrid, tunafananisha na labda nani hawa vilabu vikubwa Afrika hapa labda kwa Afrika kwa Afrika
Barcelona, kwa Afrika, TP Mazembe, National
Mazembe nao tunachukua mchezaji kutoka kwao nao wanakuja huku. Yaani hapa sawa kama na Mamelodi, ukienda huko labda Wydad Casablanca, RS Berkane, Magiant.
Magiant yao
RS Berkane wenyewe walishachukua wachezaji kutoka Simba. Ukae ujue. RS Ahali walichukua mchezaji kutoka Simba, Luis Jose Miquissone.
natoka na Chama Luis Jose Miquissone.
Umenielewa? Sasa kuna vilabu vingine vimepapatuka, vimekwenda kuchukua watu kuna tena tumewaacha, mikataba yao imekwisha.
Kwa moja kwa moja unawapiga hao Yanga hao
Kwamba sisi watajua wenye, mimi nimerusha jiwe gizani, kwa hiyo litakayemkuta ndio huko huko.
huyo huyo
Sisi tumeacha wachezaji, mikataba yao imekwisha, tumewaambia waende. Sasa wale wanawaona ndio wako bora, lakini wakasema Simba imesajili wazee. Nashangaa kuna vilabu vimewachukua wachezaji, sijui wameenda kuwa na miaka 23 tena.
kama Chama.
Mimi sielewi. Huyo Chama walishasema Chiba, labda kule wamemtibu tayari ameshakaa sawa.